Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Kama nilivyokuarifu awali, hii leo tunazungumzia afya ya mama mjamzito. Kwa nini ni muhimu kwa mama kwenda hospitalini, kwenda kliniki katika muda wa miezi 9 anapokuwa mjamzito? Kwa nini muhimu kwake kujifungulia hospitalini? Kwa nini ni muhimu kurejea hata baada ya kujifungua? Ndio mdahalo wetu wa leo, ambapo kama ndivyokuarifu tuko nao hapa wageni studioni ambao wataweza kutuelewesha zaidi kuhusiana na masuala ambayo yanapaswa kufanyika ili kuhakikisha kwamba hatuwapotezi kina mama wanapojifungua na pia watoto wanaweza kuzaliwa wakiwa na afya nzuri na wanaweza kuishi maisha marefu. Hapa studioni nitaanza na hapa chini, tuko naye Mary Kamene ambaye ni muuguzi. Karibu naye ni Halima Aden ambaye ni naibu mkurugenzi wa huduma za uuguzi katika hospitali ya Mwala Level 4 katika kaunti ya Machakos. Tukianza upande huu wa juu, Daktari Kireki Omanwa ambaye ni kwa Kiswahili tutasema ni daktari wa afya ya uzazi ya kina mama. Pia ni rais wa muungano wa madaktari hao. Karibu naye tuko naye Fatuma Chelagat ambaye ni mhudumu wa afya ya jamii. Na pale mwisho tuko naye Joseph Kariuki ambaye ni mtaalam wa lishe. Asanteni sana nyote kwa kuungana nasi hii leo kwa mdahalo huu muhimu. Na mtazamaji, kama una swali lolote kwa wanajopo wetu, nambari ya arafa ni 22422 au kupitia mtandao wa kijamii ukitumia alama ya reli jukwaa la afya. Pia tutaweka nambari ya simu. Kwa hivyo kama utakuwa na swali, tutakupatia fursa ya kuuliza swali lako na utapata majibu. Tuanze na Daktari Kireki. Umefanya hii kazi kwa muda mrefu. Labda unaweza kutuambia kwanza kabisa kuna umuhimu gani kwa mwanamke kwenda kliniki mara tu anapofahamu kwamba ni mjamzito?
Asante sana kwa kunikaribisha kwenye studio leo hii kuzungumzia swala hili ambalo ni la muhimu sana kuhusu afya ya kina mama, haswa afya ya kina mama wakati ambapo ni wajawazito. Kabla hata mama kufika kwenye clinic wakati ambapo anajua kwamba ana mimba, ni vizuri tuchukue hatua moja ama hatua mbili nyuma. Inabidi huyu mama aje kwenye clinic kabla hata hajapata mimba. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni vizuri kujua afya ya huyu mwanamke iko namna gani. Kuna maswali kadhaa ambayo ni ya muhimu na kuna vitu fulani ambavyo tunatakiwa kuvijua. Afya yake ya utoto ilikuwa namna gani? Hedhi zake zilikuwa namna gani? Amewahi kupata mimba? Ikiwa aliwahi kupata mimba, aliwahi kujifungua au hiyo mimba iliwahi kutoka? Ikiwa alijifungua, alijifungua kwa namna gani? Kwa njia ya kawaida ama kwa njia ya upasuaji? Na ikiwa alijifungua, mtoto alikuwa na afya gani, au mtoto aliaga dunia? Hivi vyote ni vya muhimu. Na tungelipenda pia kujua huyu mumewe pia, ikiwa ana shida zozote za kiafya, na ni shida kama gani, ni magonjwa kama gani ambayo ni lazima tuyazingatie na tuulize kama yako kwenye familia. Kwa mfano shinikizo la damu, kwa mfano ugonjwa wa kisukari, kwa maana haya maradhi yanaweza yakamdhuru yule mtoto ambaye wanapangilia kufanya nini, kumpata. Na ikiwa ameshapata mimba, na ni vizuri baada tu ya kukosa hedhi, na kwa kawaida hawa kina dada huwa wanapima kwa makojoo, wanaona kwamba yale vipimo viko sawa, kwamba amepata mimba. Ni kitu cha muhimu sana kwenda kwa huduma ya afya na kuanza kupimwa mara moja. Kuna vitu fulani ambavyo ni lazima tuvizingatie. Lazima tupime damu, na kwenye damu tunapima kile kiwango cha damu ambacho kinaitwa hemoglobin. Takriban asilimia 36 ya kina mama wajawazito wana shida ya upungufu wa damu. Na hii inaweza ikaleta shida baadaye wakati ambapo ni wajawazito, hata baadaye wakati ambapo wanaenda kujifungua. Ni lazima tujue kikundi cha damu, huyu mama yuko na kikundi gani, na hivi vikundi vinaenda sawa sawa, hiki kikundi chake na kikundi cha mumewe. Kwa maana wakati mwingine mwanamke anaweza kuwa na kikundi ambacho ni negative na mumewe ana kikundi ambacho ni alama ya positive. Na hivi kwa kawaida huwa haviendi pamoja. Kwa hivyo tukimjua kwamba yeye ana kikundi cha alama ya cha negative na mumewe ana kikundi cha damu ambayo alama yake ni positive, ni lazima tufanye vipimo vingine kusudi kuweza kuboresha Ile mimba kusudi huyu mama aweze kujifungua kwa njia nzuri. Na ni lazima pia tupime vipimo vingine kama virusi vya ukimwi, kuna vingine vinaitwa hepatitis B na C, kuna vingine vinaitwa VDRL ambacho ni kipimo cha ugonjwa wa syphilis, na lazima pia tupime kiwango cha sukari. Hivi ni vya lazima. Alafu baadaye ni kitu cha muhimu sana, ikifika wiki ya 7 ama wiki ya 8 apigwe picha ile ya kwanza. Kwa sababu gani? Tunataka kujua hii mimba iko wapi, iko kwenye kizazi ama haiko kwenye kizazi. Kwa mara nyingi inaweza ikawa haiko kwenye kizazi, na hii ni hatari kubwa kwa huyu mwanadada. Na ikiwa hii mimba iko kwenye kizazi, kweli kule kwenye mimba kuna mtoto, na ikiwa ni mtoto yupo, kuna mdundo wa moyo ama hamna mdundo wa moyo. Hivi vyote ni vitu vya muhimu. Na ni lazima pia tupime makojoo, kwa maana ikiwa kuna infection ya kizazi ama makojoo inaweza ikaleta shida baadaye. Kwa hivyo hivi ni vitu vya muhimu sana. Mwanamke japo anapata mimba, ni lazima tuvifanye vyote pamoja.
Halima, kuna hatari gani ama changamoto zipi ambazo zinaibuka kwa muuguzi wakati ambapo mama anachelewa kuja hospitalini?
Asante Mashirima kwa hilo swali. Vile daktari ameeleza, ni muhimu mama punde tu anapojua ako na mimba kutembea kituo cha kliniki. Kumbuka mahospitali ko level tofauti tofauti. Tuko mpaka na wale madaktari wa vijijini level 1 ambayo ni dispensary, health center level 3, na kila pahali kuna mhudumu wa afya, sana sana muuguzi ambao anawapatia kina mama ile huduma ya afya wa mama wajawazito. So hatari ambao wauguzi hupata ijapo mama anakuja amechelewa, na ni kitu ambalo pengine ningehimiza jamii, mwanamke anavyopata mimba tusifikirie ni jambo la kawaida.
Naam.
Kila mwanamke ambaye anapata mimba ako kwenye hatari, na hatuwezi sema haswa huyu ndiye ako kwa hatari, huyu hayuko kwa hatari kwa kuangalia. Kwa hivyo ni jukumu kwa kila mtu kule nyumbani, jamii, mama mkwe, bwana, ndugu, dada, mwanamke akiwa na mimba tuwahimize waende hospitali mapema, kwa sababu WHO inataka wanawake wawe wameangaliwa contacts 8, mara 8 katika mimba. Kumbuka mimba ina miezi 9. So kwa mara ya kwanza anatakiwa kuje kati ya kujua ako na mimba mwezi wa kwanza hadi mwezi wa 3. Na hiyo kuna vile vipimo daktari ameeleza vinafanywa, tujue mimba yenyewe iko pahali penye inafaa. Pengine ningepeana mfano, umejua uko na mimba haujaenda hospitali, ile mimba iwe kwenye mishipa, ipasuke, utavuja damu. Wakati unafika hospitalini utakuwa umevuja damu kiasi cha kwamba tusipokupeleka upasuaji kwa haraka tutakupoteza. Na tukipoteza mama tumepoteza jamii, kwa sababu kumbuka yule mama pengine ana watoto wengine, ndiye anaangalia familia pale nyumbani. Kwa hivyo ni jukumu ambalo tunafaa kuangalia kwa makini, mama aje hospitali, kila kitu kiangaliwe kama kiko sawa. Kuna pia masomo ambao huwa wanafundishwa ni nini ambacho si cha kawaida ambacho yule mama mjamzito anafaa kujua, japo akishaona kuna pengine anavuja damu, anasikia kizunguzungu, anasikia uchungu kwenye moyo, pengine sukari iko juu, pengine shinikizo la damu liko juu.
Kujua.
Mambo hayo yote wanaelimishwa kwa mara ya kwanza wanapofika hospitali na wauguzi, ili mama mwenyewe na wale ambao wako nyumbani na yeye wajue kukitokea jambo ambalo si la kawaida, yule mama anakimbizwa kwenye hospitali wakati ambao wamegundua ile shida.
Naam.
Manake ukikuja kwetu kama umechelewa, tunapoteza yule mama. Na hiyo haitakuwa, because kwa sasa namba yetu kama Kenya ya wamama wajawazito ambao wanaaga aidha wakiwa katikati ya ujauzito ama wakati wamejifungua imeenda juu. Na tunatakiwa kuregesha ile namba chini. Kwa sababu nchi yetu COVID ilipofika tulipoteza kidogo. Kwa hivyo inatakiwa tufanye bidii sisi wote, wahudumu wa afya, Jamii na serikali, sisi sote tufanye bidii ili wamama wetu waache kufa.
Naam.
Na jukumu letu ni kuhakikisha ya kuwa wamama wanatufikia mapema, wanaelimika sana sana ile muhimu.
Naam.
Kama kuna tatizo linajulikana mapema, linatibiwa mapema. Kama ni damu upungufu wanaongezewa, kwa sababu mama akiwa na ule upungufu wa damu aende kujifungua, kuna ile damu atapoteza kwa kawaida kwa ile process ya kujifungua, ambao wakati mwingine inapita zaidi kidogo.
Naam.
Na ukiwa na upungufu wa damu, risk ya kupoteza ile damu zaidi iko juu, na ni kama mfereji.
Naam.
So sisi kama wahudumu wa afya tunataka kina mama watufikie mapema ili tujadiliane, tuwafundishe wale, kwa sababu wakila chakula wanakula kwa watu wawili, anakula kwa niaba yake yeye na kwa niaba ya ule mtoto.
Naam.
Tunataka mama ambaye ni mzima na mtoto ambaye ni mzima.
Naam, bila shaka tumepata maelezo ya kikamilifu kutoka kwa Daktari Kireki pamoja na Halima kuhusiana na yale masuala ambayo yanaangaziwa kabla hata upate ujauzito, wakati uko na ujauzito, ili kuhakikisha kwamba wewe kama mama uko na afya njema pamoja na mtoto. Tunapumzika kidogo, naona jumbe zimeingia kwa wingi, tutaweza kuzisoma huku tukiendelea na mdahalo wetu hapa studioni. Nambari ya rafa ni ile ile 22422, usiondoke hapo ulipo.